Katika uchumi wa sasa ni muhimu sana kujua jinsi ya kudhibiti matumizi yako na kuhifadhi pesa kwa ajili ya baadaye. Katika video yetu ya leo tutaangalia ni njia zipi zinazotumika kubana au kudhibiti matumizi ya kila siku na kuweza kuhifadhi pesa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Karibu sana kwenye video yangu. Mimi ni Jasmine, ni mwanzilishi wa chaneli hii ya Talk with Jasmine. Hii ni channel ambayo nimeiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya single mothers, kwa ajili ya wanawake na wasichana kwa ujumla. Lakini hata kama wewe ni mwanaume, karibu sana, upo sehemu sahihi. Hapa tunapeana maarifa mbalimbali juu ya namna gani ya kuwa single mama unajiamini, namna gani ya kuwa mwanamke unajiamini, namna gani ya kusave pesa, namna gani ya kupanga budget, na pia tunapeana elimu, maarifa na hamasa mbalimbali za maisha. Karibu sana, na leo tuende moja kwa moja kuangalia ni njia zipi za kubana matumizi. Njia mojawapo ambayo pia mimi naitumia ni kuzima taa baada ya matumizi. Yes. Ukishamaliza matumizi yako, zima taa. Umeingia toilet, umemaliza haja zako, zima taa. Umeingia ndani, unaweza kulala na giza, zima taa. Au uko ndani mchana, wengine wanaacha taa on mchana. Zima taa ili kuepusha umeme kuisha haraka na ukahitajika kununua umeme mwingine. Jambo lingine, unplug vifaa vyako vya umeme baada ya kuvitumia. Yes, umemaliza kutumia blender, umemaliza kutumia pasi, umemaliza kutumia microwave, umemaliza kuchaji simu yako, unplug, vichomoe vifaa vyako pale kwenye umeme ili pia kuondoa riski ya vyenyewe kuungua au umeme kwenda mwingi na baadaye ukahitajika kuweka umeme mwingine. Kwa hiyo unplug vifaa vyako vya umeme. Jambo lingine, usimwage chakula. Yes, kuna watu ambao unapika chakula kingi na baadaye unaishia kukimwaga. Kama wewe sio mtu wa kula viporo, hakikisha unapika chakula kinachokutosha tu. Pika chakula kidogo ambacho unakula unamaliza. Usipende kumwaga chakula, maana hicho unachokimwaga ungekula kesho na kesho kutwa, lakini umeishia kukimwaga. Kwa hiyo kama upo katika process hii ya kubana matumizi, hakikisha usimwage chakula. Pika chakula kinachokutosha tu. Pia uza vitu ambavyo hauvitumii. Yes, kuna watu ambao wana vitu vingi sana ndani vinaishia tu kupigwa na vumbi, lakini kuna watu wengine huko nje wanavihitaji hivyo vitu. Hakikisha unauza vitu ambavyo hauvitumii, na ukiuliza tu anatumiaje hivyo vitu, anakuambia vipo tu. Hasa vipo tu hivyo vitu vingekuingizia hela. Unaenda vitu used sasa hivi jamani, wapo wengi vitu used. Unapeleka vitu used, vinanunuliwa, ile pesa utakayopata unatumia kwenye mahitaji mengine, au unaweza pia ukasave kwa ajili ya baadaye. Vile vile tumia kitu umalize. Yes, especially sisi wanawake jamani, mtu unakuta una perfume yako, umeona perfume nyingine nzuri unataka ununue. Una mafuta yako umeona haya yanikaa vizuri unataka ununue. Hakikisha umenunua kitu, kitumie mpaka kiishe kabla ya kununua kitu kingine. Kama uko kweli unahitaji kubana matumizi, hakikisha unafuata hizi mbinu. Vile vile fanya mazoezi bila kulipia. Sasa hivi kuna gym ndio, lakini unaweza kufanya mazoezi bila kwenda gym kwa ajili ya kulipia. Kuna uwanja sehemu nyingi na ni uwanja ni free kabisa. Unaenda uwanjani unafanya mazoezi yako unamaliza bila hata kuingia gharama yoyote. Pia panga nyumba ndogo. Usipende sana kupanga nyumba kubwa ambayo huwezi kuitumia yote. Mtu upo wewe mwenyewe tu unapanga nyumba kubwa ya nini? Unaingia gharama kubwa ambazo sio za lazima. Kama hauna familia kubwa sana, panga nyumba ndogo kulingana na wakati huo, kwa sababu uko kwenye kusave. Kwa hakikisha unajibana ipasavyo. Usipange nyumba kubwa ambayo huna haja nayo kwa sasa. Pia sisi wanawake, osha nywele mwenyewe. Yes, wanawake wengi wamezoea kwenda saluni, anaoshwa, anasukwa, anafanya blow drying na nini kila kitu. Lakini hivyo vitu unaweza ukavifanya mwenyewe nyumbani. Blow dry siku hizi ni bei rahisi sana, hata shilingi 15,000 unaipata. Kwa hiyo hakikisha unanunua blow dryer zako. Ukitaka kuosha nywele unajiosha nyumbani, unajiblow dry, unaweza ukaweka roller zako mwenyewe, unaweza ukajichana mwenyewe. Ukiona ile mitindo umeshindwa, ndio unaenda saluni, unatoa hela kidogo tu kwa ajili ya kumalizia malizia vile ambavyo vimekushinda wewe. Kwa hiyo hakikisha unabana matumizi. Pia fanya mizunguko ya mara moja. Kuna mtu ambaye anahitaji kitu lakini anaenda kununua kidogo kidogo. Kama una mahitaji yako yote yaorodheshe kwenye karatasi, unajua ukienda sokoni unaenda kununua vyote kwa pamoja. Mtu anaenda Kariakoo ananunua kidogo anarudi, hajui kama vile anapoteza pesa kwenda na kurudi, zote hizo ni nauli jamani. Kwa hakikisha unaorodhesha vitu vyako vyote unavyohitaji. Ukienda Kariakoo unajijua nanunua 1 2 3, nikimaliza narudi nyumbani. Pia nunua kwa uangalifu. Hakikisha sana unaomba punguzo, especially ukienda Kariakoo ama masoko mengi hapa Dar es Salaam, vitu ni vya bei kubwa kwa sababu tu wewe umeshindwa kuzungumza. Ongea, mwambie punguzo. Kuna kitu cha 12,000 unapunguza hadi 6,000 unauziwa. Kwa hiyo hakikisha usinunue tu kisa umetajua bei unatoa.
Unaomba punguzo na unapunguziwa. Pia zingatia sana bajeti yako. Hakikisha unao bajeti ambayo unaifuatilia na zingatia sana bajeti yako ili uweze kubana matumizi yako. Vile vile kaa nyumbani. Usipende sana kutoka out, kwa maana vitu vinavyouzwa ukiwa outing na ukiwa nyumbani ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukatoka out ukakuta soda ile ile ya 700 kwa Mangi ukaikuta huko nje ni 2000 na hauna namna zaidi ya kuinunua. Kwa hiyo usipende kutoka out wakati huu unajibana. Kama uko kwenye process ya kubana matumizi, subiri kwanza, itafika process siku za kuspend, usiende kuspend hela unavyotaka wewe mwenyewe. Pia kwa wale wanaoweza, uko wewe na partner wako, uko na mke wako, uko na mwenza wako. Kama mpo wawili wote mnafanya kazi, wote mnafanya biashara, hakikisheni mnatumia mshahara wa mtu mmoja. Kama mnaweza hiyo, mnaweza kuifanya, ni nzuri sana. Mshahara mtu mmoja unafanya matumizi yote ya nyumbani na mshahara wa mwingine unafanya kwenye savings, kwa hiyo ni nzuri sana. Na leo tutaishia hapo katika kubana matumizi. Unaweza na wewe ukatuambia ni njia zipi unazitumia katika kubana matumizi ili na sisi tuweze kujifunza kutoka kwako. Karibu.